Kwenda kulituma neno leo. Kuna watu wametuma laana leo, laana inaharibika, maana Bwana analiachilia neno lake kuwasaka waliofichwa, kuwasaka wote walioibiwa nyota. Neno la Bwana linakwenda kutumwa leo. Malaika wanakwenda kusimama kwenye zamu, kwenye zamu, piga kelele. Haleluya! Wewe unajua wamekutumia nini? Waliotumwa kuiba nyota leo wanairudisha. Waliotuma mauti kwako leo mauti inawarudia. Wafe. Mimi nina ushuhuda 100% waliniroga familia moja. Familia moja iko kule Mara ya Nyabusu Lutonja na marafiki zake wamekufa. Yule Nyabusu ameugua, nilimwambia Mungu asife mapema ili asikie nimenunua gari. Sasa amesikia hata afe, lakini anatembelea tumbo hivi, halafu kuna dude limeinuka hapa limeshuka hivi, na nilimwambia dadangu nenda polepole, piga picha, sifurahi, lakini wao walifurahi na wao wakati nachimba mikaa. Kufa kwa sina neno nasema kwamba usimwache mwanamke mshawaishi. Mimi nikwambia ukiniroga na tunaanza moja. Yaani mimi sipumzikaki. Wewe unafuata dawa bajaji, nina wewe njiani. Hiyo ni kweli kabisa. Wengine wakaniroga familia moja, sitaki kuitaja mahali kulipo. Wamekufa wote na wamebaki huyu. Walinibeba nyao wakapeleka makaburini. Ile siku natendewa ni kama nilijua. Unajua uharibifu unapoingia utaona vitu vya tofauti, hata ndoto za ajabu. Sasa sikujua kipindi ni wokovu wa kijinga kijinga tu wa mazoea, kama leo watu walivyo wanakwenda kanisani, baa wanaingia, lazima utabebwa. Mimi walinibeba kwa sababu sikuwa na Yesu. Leo habebi mtu, habebi mtu. Unibebe ni mzito. Kwa nini ni mzito? Niulize kwa nini? Sema kwa nini ni mzito? Tuna Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Utayabeba yote unayoweza. Umbebe Mungu, umbebe Yesu, umbebe na Roho Mtakatifu, unawapeleka makaburini. Nacheka kinyanduzu. Mama yangu alikuwa anapenda kucheka. Nacheka. Habebi mtu. Haubebi mtu. Wewe utabeba kama huna uhusiano na Yesu. Mimi hawabebi. Mama mchungaji hawambebi, wazee wa kanisa hawabebi, mchungaji Peter hawabebi, na wewe hautabebwa. Maombi ya leo, sikiliza. Tunakwenda kulituma neno. Si neno linasema Bwana ulituma neno lake. Na leo tunakwenda kulituma neno la Mungu kokote walikokupeleka, kokote walikokufunga, kokote walikokufunga, neno la Bwana linakwenda kwa kasi. Neno la Bwana likiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu lilikwenda makaburini. Liliposhuka kaburi likaanza kuviringika lenyewe. Wale walinzi pamoja na silaha wakaanguka, wakawa kama wafu. Neno linafanya kazi. Leo walinzi wanakwenda kuanguka wote, na unakwenda kutoka. Haijalishi wamekuweka kwenye kaburi, wamekuweka shimoni, wamekuweka kwenye miti, wamekuweka mapangoni, uko ndani ya chumba, uko ndani ya chupa, uko ndani ya kibuyu, leo kinapasuka. Lazima vipasuke. Umeingia hapa kwa makusudi maalum. Hiyo roho ya mauti ambayo naiona sasa, hiyo roho ya mauti ambayo naiona sasa inakwenda kupasuka, inakwenda kupasuka leo. Naisemesha hiyo roho ya mauti inakwenda kupasuka leo, na hautakufa, na hautakufa. Wamekuchezea sana na wanadharau ulokole wako. Leo Mungu anakwenda sasa, na nisinifikie mwisho. Hebu nisomee nani? Nisomee Zaburi 27 mstari wa 4. Saa ngapi wenye saa? Naona muda umeharibika. Maana tunataka tuwe na muda. Hili neno nitaliacha tu. Si nimesikia.
Saa 7 hiyo, tufikie saa 7:05. Hebu soma Zaburi 27 mstari wa 4. Inasemaje?
Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Daudi anasema neno moja nimetaka kwa Bwana,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
nalo ndio nitakalolitafuta kwenye changamoto.
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote
Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana
niutazame uzuri wa Bwana, au niwatazame wasichana wazuri wa Kahama? No, niutazame uzuri wa Bwana.
na kutafakari hekaluni mwake.
Kumbe kwa Bwana kuna uzuri. Shangazi, kwa Mungu kuna uzuri. Huyu mama ukimwambia kutoka kwa Yesu hatakubali. Anasema Daudi, neno moja nimelitaka leo, nikae nyumbani mwa Bwana, niutazame uzuri wa Bwana na kulitafakari neno la Bwana usiku na mchana. Kinachotuponza watu hawajakaa nyumbani mwa Mungu. Watu wako kwa jirani. Mimi nilienda familia moja, nilichukia, na mimi wako sibakizi, nabakizaga tu ugali. Tena ule ugali wa nenda ndio nabakiza. Nimefika saa 3, ninakuta familia kumbe imeenda kwa jirani mpaka saa 5. Wanaonekana wote, mlikuwa wapi? Tulikuwa hapo kwa jirani masaa 2. Sasa kuna watu hawakai nyumbani mwa Bwana masaa yao yote, wanatembea tembea tu, mioyo imehama. Na ndio maana wakati Mungu anakutembelea umehama kama Adam. Mungu anakuja kumtembelea kama rafiki yake, anakuta pale hewa. Anajaribu kushika mti, labda Adam yumo kwenye mti, anaangalia kwenye miti mikubwa hakuna. Sasa kuna watu hawakai nyumbani mwa Bwana, hawatafakari ukuu wa Mungu. Sikiliza, uwe na muda wa kutafakari ukuu wa Mungu kila kuitwapo leo. Tafakari matendo ya Mungu, tafakari, utaona Mungu anasogea. Hizo ni ujumbe mwingine nimeandika kwamba hatua za kumkaribia Mungu kila siku. Hilo sasa sigusi, lakini nataka watu hawakai nyumbani mwa Bwana. Ngoja tu leo tutoka hapa kanisani, baada ya masaa 3 watu hawamo tena kwenye uwepo wa Mungu. Daudi kwa nini alifanikiwa? Alikaa kwenye uwepo wa Mungu, au anachunga kondoo za baba yake Yese, alikuwa anakaa kwenye uwepo wa Mungu. Na ndio maana hata simba na dubu walipokuja kule wakati anachunga, anasema niliwakamata ndevu zao. Leo tunakwenda kukamata ndevu za shetani. Simba ana ndevu. Sisi ambao tumekuwa zamani, simba akiingia kwako, ukibeba moto ukaenda na moto, anaogopa kuungua ndevu zake za huku, lazima akimbie simba. Sasa shetani tunachoma ndevu zake leo. Kaa kwenye uwepo wa Mungu, acha kulalamika, acha kudharau watu, waheshimu watu. Hata kama una degree, jifanye kama huna degree. Hata kama unajua sana kufanya mambo ya Mungu, jifanye chini chini, ila usimwache Mungu, ujifanye kama haupo. Mungu anataka watu wa namna hiyo. Bwana apewe sifa. Mungu anasema unyenyekevu. Bwana apewe sifa. Hii namba 2, si ndio? Namba 2. Namba 3 nimeandika zidisha sana maisha ya maombi. Hapa nataka niache. Hapa nataka nifanye? Niache. Naomba la mwisho na mengine nimeandika 10. Muda mbaya, haya mengine yote niaache. Nitajie namba 5, nenda kwa imani. Nenda kwa imani, utasoma huko Wakorinto wa kwanza 10:13. Lakini nataka tuende kwenye namba 8, kwamba ukiwa kwenye changamoto mngoje Bwana kwa utulivu. Ukiwa kwenye changamoto mngoje Bwana. Kuna watu hawajui kumngoja Bwana. Yaani anaona kama Mungu hajasikia, unahama wakati Mungu anakuletea dude la baraka, anakuta umetoka. Wetu wanakwepana, watu wengi hapa wanachengana na baraka. Badala ya kumngoja Bwana kwa utulivu, hawamngoji Bwana. Wanatangatanga. Na mimi hiyo ilinitesa sana. Nilikuwa naombewa, lakini baada ya kuombewa, baada ya wiki moja, Bariadi kwa mganga, nimesikia bibi kuna mganga naenda. Na nimo kanisani, nilikuwa sijaokoka.
Semi sasa hivi nimeokoka. Nina miaka mingi pale zamani wakati wa ujana. Unaambiwa kuna kabibi ukifika tu kana kuona. Nilienda hakuna hata kuniona bibi. Nikaenda kule kwa Raturu, wanawake wanavaa nguo za uchi. Huko kote wako uchi. Ukifika mpaka uende kwenye kitanda chake yule Mraturu, ukae kwenye kitanda yule mke wa kwanza, yule jamaa alikuwa na wake 16. Mke wa kwanza atakuja akupake mafuta. Alikuja kunipaka mafuta nikatoka na hakuna kitu. Lakini nilipokuja kwa Yesu, nimemwona Yesu. Nimemwona Yesu, nimemwona Yesu, nimemwona Yesu, anapendeza, imba, nimemwona Yesu. Wengine hamjui kuimba.